Mwaka wa 2018 umekuwa na matukio mengi sana, yamefanyika mengi mazuri, lakini kuna matukio yametokea na kuacha pengo kwenye tasnia ya burudani hapa nchini Tanzania. Kifo sio kitu kigeni sana miongoni mwetu, lakini tukikishuhudia au hata kusikia, lazima kutakuwa na hali ya kushtuka. Na hii ndiyo list ya mastaa waliofariki kwa mwaka huu wa 2018. Namba 1 ni marehemu Agnes Masogange. Marehemu Agnes Masogange alifariki mwezi wa 4 tarehe 20 mwaka huu, na sababu za kifo chake ziliripotiwa kuwa alikuwa anaumwa na alilazwa katika hospitali ya Mama Ngoma katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo taarifa zilizagaa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram kuwa marehemu Agnes Masogange ametoweka duniani. Marehemu Agnes Masogange alikuwa ni video vixen ambaye alipata maarufu mkubwa kupitia wimbo wa Beli 9. Namba 2 ni marehemu Jebi.
Kuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda. Angekuwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda.
Jebi alipata maarufu mkubwa na watu wengi walifahamu kupitia wimbo wa Swaiba aliyoshirikiana na Afande Sele. Chanzo cha kifo cha marehemu Jebi iliripotiwa kuwa alikuwa na upungufu wa damu na aliwahi kulazwa katika hospitali ya rufaa mjini Dodoma, na alipata nafuu kidogo, na alipokwenda tena kuongezewa damu aliwekewa chupa 2.5 na hatimaye mauti ikamkuta na kubakiza chupa 1.5. Namba 3 ni marehemu Sam wa Ukweli. Sam wa Ukweli alifariki Juni 7 akiwa studio, na iliripotiwa kuwa alikuwa na matatizo ya tumbo yaliyokuwa yanamsumbua akiwa studio, na alipozidiwa alipelekwa katika maabara ndogo eneo la Mabibo. Hakupata afueni, ikabidi apelekwe katika hospitali ya Palestina Sinza jijini Dar es Salaam, na kwa bahati mbaya alifariki dunia. Marehemu Sam wa Ukweli alifanya hit song kama Sina Raha, Hata Kwetu Wapo, Kisiki na zinginezo. Namba 4 ni Patrick wa Muna Love.
Jina langu ni Patrick, natimiza miaka 7. Mamangu anaitwa Muna Love. Zaburi 124, kama si Bwana upo pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Asanteni, nawapenda sana.
Marehemu Patrick alifariki Julai 3. Ilisemekana kilichosababisha kifo chake ni tatizo alilokuwa nalo la muda mrefu, matatizo ya kusumbuliwa na mguu. Marehemu Patrick alisafirishwa kimatibabu nchini Kenya na mama yake, na kwa bahati mbaya taarifa za kifo chake kilisambaa akiwa nchini huko. Patrick alikuwa ni mtoto wa Muna Love na Casto Dickson, japo utata ulizuka baada ya baba mpya kujitokeza baada ya kifo chake. Namba 5 ni Mzee Majuto.
Ndio ushachelewa babu.
Ah! Sio mchezo. Wewe mtoto kiboko wewe.
Tena sio kiboko kidogo, kiboko kabisa.
Naona sasa hivi hapo natunyosha tu hapo. Kila mmoja kanyoka kama moja.
Na mtanyoka kama rula babu.
Ah?
Aha.
Wewe kwa enzi zangu wewe. Sasa hivi nishakuteremsha juu ya vistuli vyako ulivyovaa hivi uko chini. Kwambia mzee Juma nikilala usingizi hauji na kuota wewe tu. Chakula pia kiteremki.
Marehemu Mzee Majuto alifariki tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, na iliripotiwa chanzo cha kifo chake ni alikuwa anaumwa kisukari, na hii ni kwa mujibu wa mke wake, na alifariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mzee Majuto alikuwa ni mchekeshaji nguli nchini Tanzania. Umahiri na madaha yake yaliwapa tabasamu watu wengi enzi za uhai wake, na amewahi kufanya vitu vikubwa hapa nchini Tanzania, hususan katika sekta ya comedy. Amekuwa inspiration kwa vijana wengi sana Tanzania, hususan vijana ambao wanaibukia katika tasnia ya comedy na uigizaji. Namba 6 ni Pancho Latino. Marehemu Pancho Latino alifariki mwezi wa 10 tarehe 9 mwaka huu, na chanzo cha kifo chake iliripotiwa kuwa alizama kwenye bahari wakati alipokuwa akiogelea katika eneo la Mbudia. Iliripotiwa kuwa marehemu Pancho Latino alikwenda Mbudia kwa ajili ya mazungumzo ya kibiashara, na aliwaaga wenzake aliokwenda nao na kwenda kuogelea, na huko ndipo mauti ulipomkuta. Pancho Latino alikuwa mmoja kati ya producer bora nchini kutokana na kazi zake kuwa tofauti na wengine. Aliwahi kufanya hit song kama Baadaye Sana ya Mabeste, aliwahi kufanya kazi nyingi sana na Dully Sykes na nyingine nyingi. Hakika kifo hakisauliki na kazi ya Mungu haina makosa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usikose kulike na kucomment, pia subscribe kwenye chaneli yetu ya Wasafi Media.